Somea.
Sasa kwani simu na madhara gani ikichezeka?
Kwa muda wote wewe una chat.
Eh, na chati, wewe hutaki kupata shemeji yako.
Eh? Ngoja nikwambie kitu mdogo wangu. Sawa. Haya maisha. Na kama haya maisha yaendeshe vile ambavyo maisha yanataka, usiyapeleke peleke tu ile mradi. Sawa.
Mbona unaniharibia muda?
Hivi unajua? Hebu naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Naomba unisikilize. Hivi unajua siku hizi kuna mimba au wanaume wanaoendekeza wewe? Jiangalie sana. Jiangalie, kuna mimba. Ukikosa mimba kuna magonjwa. Utapata ukimwi, utapata kaswende, gonorie, vyote utapata. Au wanaume watapita. Jiangalie sana mdogo wangu. Utakuja ufe mapema afu bado unahangaika. Mimi nategemea uendelee kusoma. Mwajuma, Mwajuma jiangalie. Hii dunia. Hii dunia.
Ah, sawa nitajiangalia basi simu yangu. Wewe mwenyewe umeolewa. Sasa mimi kuwa na simu barabarani basi na mwanaume.
Wewe unasoma au unataka kuolewa na nini? Hilo mimi ndo neno langu la mwisho ninavyokuambia, jiangalie. Jiangalie mdogo wangu. Nipo jikoni napika. Ila jiangalie sana.
Sawa najiangalia. Mimi ndani nikachukue kioo.
Wewe Mwajuma. Mwajuma. Haya. Unafanya nini hapo toka muda ule? Ina maana hujanyanyuka hapo. Unafanya nini muda ule?
Dada, kwani umesemaje? Sasa nijiangalie na kioo, ndo najiangalia.
Eti nini?
Najiangalia na kioo.
Nimesemaje?
Nijiangalie.
Kwa hiyo unafanya nini?
Najiangalia na kioo.
Mzima lakini wewe. Au hizi nywele zako siku hizi zinakupa wazimu. Jamani.
Umesema nijiangalie, nisipate mimba. Nijiangalie, kuna magonjwa. Ndio niko busy.
Kwa hapo unaangalia nini?
Mimba.
Jamani, na maana umefeli darasa la saba, mimi nahisi form 1 wenyewe wamekufuta. Wewe una akili kweli? Mimi sijakwambia ujiangalie humu kwenye kioo. Nimekuangalia, jiangalie nyendo zako unazofuata. Utakuja upate mimba na maradhi utakayekuguza mimi mdogo wangu. Mbona nifanyie mambo kama hayo lakini?
Ah.
Ah, nini?
Mimi nilikuwa sijakuelewa, umesema nijiangalie. Mimi nichukue kioo ndani nijiangalie.
Alafu mbona jeuri sana siku hizi?